Rahisi za kumgeuza rafiki kuwa mpenzi wako wa dhati wa moyo wako. Kumpenda mtu ni kitu kingine, lakini kumfanya awe hisia kama zako juu yako ni kitu ambacho kinahitaji zaidi ya mahesabu na porojo za kumshawishi mtu huyo awe wako. Tambua kwamba hizi ni njia za kufanya wewe rafiki yako awe kuwa mpenzi wako. Kwa bahati mbaya, wanaume au warembo wengi wamewahi kusikia karibu maneno yote yanayotafsiriwa kama kuimbisha au kutongoza. Jirani zetu wa Kenya wanaita kukatia. Yaani kukatia ni neno la kutongoza. Hivyo ni vigumu kumshawishi mtu kwa maneno yako ya kumweleza sana kile unachotaka kwake, hususani ghafla, ukiachia bahati ya kuvutiana ghafla. Love in first place. Uhusiano wa kimapenzi unazingatia theory za kisayansi za uhusiano na jinsi ya kutetea ubongo na hatimaye moyo wa mtu unayetaka kuwa naye, hususani ambaye mnaweza kuwasiliana kama marafiki. Tumia mitandao ya kijamii, chatting process. Katika karne hii karibu warembo wote wako katika mitandao ya kijamii. Kama hawako Facebook, Ero na mingine, basi simu zao za kiganjani huwa ni za app ya WhatsApp. Fahamu rafiki yako huyo unayetaka kuwa naye anapendelea mtandao gani kati ya hiyo. Ukifanikisha, anza kuwasiliana naye. Mtumie ujumbe zinazozaa ujumbe kadhaa na kuvutia usikivu wa kuwasiliana. Anza kidogo kidogo kwa kumfahamu. Usiwe na haraka ya kutaka majibu. Endelea kuwasiliana naye taratibu, lakini kila unachowasiliana naye hakikisha unakiwaza na kukipanga vizuri katika majibu yako unayotaka kujibu. Pitia jumbe zako wanazoweza kuanza kuvutiwa kuwasiliana na wewe kama rafiki. Na hapo unaweza kuendelea kudumisha mawasiliano na kuonesha busara, kujali na mengine kama unavyoonyesha kusogea karibu yake. Usikurupuke, fanya jambo kwa makini na kwa kutumia akili zaidi. Kwa nini mitandao ya kijamii na sio jumbe za kawaida kwenye simu? Tafiti zinaonyesha kuwa mitandao ya kijamii huwavutia zaidi mtu kutumia ujumbe na kumfurahisha mjadala zaidi ya ujumbe za kawaida, yani SMS. Punguza umbali, fikiria na kimazingira. Ukaribu katika mapenzi ni kitu kikubwa sana. Anza kwanza kupunguza umbali wa kufikiria. Kama huyo mtu yuko mbali, tafuta kitu ambacho mnaweza kuwa na uhusiano nacho wote kwa karibu, ili kuwaunganisha fikra. Iwe mtazamo mtarajio, historia zenu na maisha pamoja na mambo mengine. Hapa kuwa mbunifu zaidi. Urafiki wa mapenzi. Kingine ni kupunguza umbali wa kimazingira. Mfanye ahisi uko karibu naye hata kama yuko nje ya nchi. Mfanye ahisi wewe uko mlango wa pili tu anapopatikana haraka endapo atahitajika kuwa karibu na wewe. Moja kwa moja, physical, onesha upo umbali wa kifikra na mazingira. Ndio sababu inayofanya uhusiano kuvunjika. Kama mko karibu, unaweza kuwa unamwalika chakula na matembezi na mkawa mnaendelea kuzungumza na kuwa karibu zaidi. Mwambie mambo yote kuhusu wewe, lakini sio kila kitu kinachokuhusu wewe unatakiwa umwambie. Wengi hupenda kuwafahamu kiundani watu ambao wako nao karibu, hasa katika uhusiano wenye mwelekeo wa kimapenzi. Weka vitu vyako mezani, lakini chagua kwa makini. Mwambie ahisi umemwambia yote aliyotaka kufahamu kuhusu wewe, lakini usimwambie kila kitu, kwa kuwa uwazi uliopitiliza utakukosesha pointi nyingi. Tunza maneno yako, atamani kusikia zaidi kutoka kwako. Onesha hisia zako kifikra zaidi ya kivitendo. Mfanye agundue hisia zako kwa kutazama na kusikiliza maelezo yako ya kawaida unayoongea naye, jinsi unavyomjali na mengine. Mental emotion zinashika zaidi na zina nguvu kuliko physical emotion. Mfanye atumie dakika zake kadhaa kufikiria hata kabla hujawaambia au hujamwambia na kupenda. Fikra utakuwa umeshasema mengi kwake na atabaki kuwa mchambuzi na ataanza kuvutiwa kwako. Adimika siku zote. Kitu adimu huongezeka thamani zaidi. Jitahidi kuwa adimu kwake wakati mwingine ili umpe nafasi ya kukumisi. Hisia zako zinaongea kwa sauti kubwa zaidi kwake. Ukiwa unapatikana kila wakati kwa ajili yake, atafikia hatua hata kuwa na muda mzuri wa kuvutiwa fikra. Kumbuka, adimika ila usipotee. Tafiti zinaonyesha kuwa watu waliotumia fomula ya kuwafuatilia wasichana kwa muda Na kiasi au kisha kuacha nafasi ya siku kadhaa kabla kuwatambulisha. Hujikuta katika wakati mzuri sana, hasa kama walishatengeneza ukaribu. Hiyo humfanya msichana kuwa na hamu ya kutaka kusikia au kukuona. Kumbuka, kitu adimu ndicho chenye thamani zaidi. Hivyo narudia, adimika lakini usitoweke. Asante. Usisahau kusubscribe page yetu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi masomo mbalimbali tunayotoa. Asanteni.